Mama ameondoka, halafu wanabaki wenyewe. Nataka niwaambie wanawake, mnategemewa. Wanawake mnategemewa. Na sisi jeuri yetu makanisani ni hawa wanawake hawa. Nyinyi mkizorota basi hatuna kanisa. Ninyi mkirudi nyuma kwenye utumishi hatuna kanisa la Yesu. Nisikilize, nimechagua leo mambo mawili, majina mawili tu ambayo yanamthibitisha Roho na utendaji wake. Andika mambo ya muhimu sasa kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya muda. Mmoja, majina yake anaitwa Roho wa Mungu, sawa sawa na Luka 1 mstari wa 35. Hapo nakutajia kwa haraka. Roho wa Mungu. Namba 2 anaitwa Roho wa Kristo. Roho wa Kristo sawa sawa na Warumi 8 mstari wake wa 9. Roho wa Kristo 8 Warumi mstari wa 9. Anaitwa Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu, maana yake anatembea na watakatifu. Yohana 14:17. Yohana 14:17. 4 anaitwa Roho Mtakatifu wa ahadi. Usisahau kuandika neno wa ahadi, wa ahadi. Ezekiel 36 mstari wa 27. Ezekiel 36 27. Yoeli 2 28. Yoeli 2 22 28. Halafu anaitwa namba 5 Roho wa kweli, Roho msema kweli. Yohana 15 26. Roho wa kweli. Halafu 6 anasema Roho wa neema, Roho wa neema, Roho wa neema. Waebrania sura 10 mstari wake wa 29. 10:29. Anaitwa Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho wa uzima. Warumi 8 mstari wa 2, Warumi 8 mstari wa 2 na Ufunuo sura ya 11 11. Takapokuwa natembea hapo mambo mawili hapo ndipo nitasimamia. Anaitwa Roho wa kufanywa wana. Yeye ndiye anatufanya kuwa wana. Warumi 8 15 16. Sasa haya mawili ndio tutatembea nao kwa muda mfupi. Anaitwa Roho Mfariji. Nasema tena, tatumia maneno mawili. Roho Mfariji, Yohana 14:26, na Roho Msaidizi. Sema amina. Roho Msaidizi 14:16 Yohana anasema inanibidi mimi niondoke ili huyo msaidizi aje. Haleluya, haleluya. Ninyi mnajua wakati mwingine huwa tunafika mahali tunamtuma mtu aliyefia, amefiwa na mume wake, amefiwa na mke wake. Nataka nikwambie, wakati wa maumivu unamhitaji Roho Mfariji, unamhitaji Roho Mfariji. Yeye anakwenda huko nako kwenda. Ukienda na toilet atakwenda na wewe, ukienda mahali pagumu atakwenda na wewe. Unamhitaji Roho, anaitwa Roho Mfariji, kwa sababu maumivu ni mengi kwenye hii dunia, ni mengi tu, lakini pili unahitaji msaidizi. Sema amen. Sema msaidizi ambaye atasimama badala yako, atabeba vitu unavyopaswa wewe kuvibeba. Sema amen. Wakati mwingine atasema, nilipomwambia Mwanga Makamu taenda kufungua, nikamwambia kama msaidizi wangu kafungue kongamano. Alikuja kama msaidizi wangu. Sema amen. Akabeba wajibu aliyopaswa kuubeba mwangalizi. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu yupo kukubebea mizigo. Sema amina. Sijajua mimi siwahi kwenda Kilimanjaro, lakini ndio kwa mke wangu naona kilima kiko pale, kiko pale. Kule kwa Rombo kule kwa mke wa katibu wetu wa jimbo. Naona mlima Kilimanjaro uko pale. Sasa kule wazungu wabebaki chochote. Kuna wale wenyewe ambao wanalipwa hela, alafu wanabeba ile mizigo wanapanda nao kwenye ule mlima. Wana uzoefu, sema wana uzoefu. Na pumzi wanayo, sema na pumzi wanayo. Wanaenda mpaka pale, akamwambia, alafu akamwambia tembea pole pole. Korombe wale wanatangulia, alafu wale wazungu wanaanza kupita mdogo mdogo, mdogo mdogo, na fimbo hivi, na fimbo hivi. Kwenye milima kama huwezi kaenda bila fimbo. Sema amina. Kuna mahali Lazima umtake Roho Mtakatifu. Yeye ndio fimbo yako, yeye ndio akutangulie, yeye ndio anyoshe mapito, yeye ndio akupige pige kifua. Kama ni amina, sema amina. Unamkumbuka yule mzungu yule alitoka Marekani, ana zaidi ya washirika 2000, lakini anasema anaingilia kwenye ule mlango ule, halafu anaanza kupiga piga washirika wake, na washirika nao wanajisikia vizuri, wanapigwa mkono na baba mchungaji wao. Sema amina. Na unahitaji Roho Mtakatifu akuwekee mkono mahali ambapo pana maumivu makali. Unahitaji Roho Mtakatifu mahali pana majeraha makali. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini ninazungumza? Kwa nini ninasema hamhitaji Roho? Tunamhitaji Roho. Maumivu sio kwamba hatuna maumivu, tunayo maumivu, tunayo. Haleluya, haleluya. Mapito yaliyokaa muda mrefu sio kwamba hatuna, tunayo, lakini kwa akili zetu hatuyawezi, kwa akili zetu hatutoboi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aliyetembea na Stefano, wanampiga mawe, wanampiga mawe, alafu anaangalia mbingu. Wakati wa maumivu usiwatazame watu, usiwaangalie wanadamu. Wanadamu wanachosha, wanadamu wanabadilika. Mwangalie Roho Mtakatifu, mwangalie Roho Mtakatifu. Yeye ni wa milele, ni wa milele. Yesu aliona hilo akasema, sina budi niondoke, ila mwingine aje akabe nafasi yangu. Aliona tuwezi kuhubiri bila Roho Mtakatifu. Nilipokuwa nahubiri mimi nilienda kanywa chai. Nilikunywa siku moja chai, nikaonywa chai na nikapanda bodaboda ya shilingi 4000 ili ukanywe chai, manake na kurudi shilingi 8,000. Sema amen. Alafu ninahubiri spika mbili. Unanielewa? Lakini singekimbia, ninyi mmenirudisha, nisingekimbia. Ningepambana mpaka nitoboe. Kuna mazingira mengine ugali na maharage ndio wamemaliza hapo, wamejitahidi mboga mbili. Nisikilize, kuna mahali lazima umwambie Roho Mtakatifu, nishike nimezeshe vidonge vya ganzi ili nisilipuke kwenye ndoa yangu, maana nikilipuka kwenye ndoa yangu ninahatarisha watoto wangu. Roho Mtakatifu aje kwa mtu mmoja, Roho Mtakatifu aje kwa mwanamke mmoja, ili abebe maumivu yetu, ili abebe udhaifu wetu. Tulipochoka tumwambie hatuwezi peke yetu. Yesu anatuambia hivi, ulimwenguni mnaudhike, lakini jipeni moyo, kama mimi nimeushinda na ninyi mtaushinda. Anasema mateso ya mwenye haki wala sio kidogo, ni mengi walokole, ni mengi wanawake. Alafu nyie ndio mko mstari wa mbele, wanasema nyie ndio vimbelembele, nyinyi mnatafutwa, mnawindwa, lakini Bwana akiwa na ninyi mko salama. Roho wa faraja akiwa na ninyi mko salama. Roho msaidizi akiwa na ninyi atabeba maumivu yako. Utapita ni kweli kama jina la mhubiri wako, lakini utatoboa ng'ambo ya pili. Hautaishia njiani, hautanyosha mikono kwa adui, hautaiacha hiyo ndoa, hautamchukia mtu, maana umepigwa ganzi na Roho Mtakatifu. Wanawake, ni wakati wa kumdhihirisha Yesu, hata kama kuna maumivu, hata kama kuna maumivu, hata kama tunapigwa ile dhiki ile ile. Na nyinyi kwenu, sikiliza, maeneo yanayosababisha maumivu. Namba moja, andika kwa haraka kwa sababu ya muda. Sema amen. Yanayosababisha majeraha. Namba moja nimesema ni watu wa karibu na wewe. Uliwaamini, ukawapa moyo wako, Ukamfunulia mambo yako kama Yusufu aliwafunulia ndugu zake, lakini ni wale wale wanaweza kajeruhi moyo wako, wale wale wanaweza kaumiza moyo wako. Watu wanaotuumiza sana, kama Yesu alisema, adui wa mtu ni wa nyumbani mwako mwenyewe. Mzee Mwilike, waliomsaliti Yesu ni Yuda, alikuwa naye karibu. Ndugu yangu, watu wa nyumbani mwako, watu wa karibu na wewe wanaweza kawa mwiba kwako, wakakuletea majeraha. Nipo asubuhi ya leo nikwambie, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Wao ni wanadamu tu, wanaweza wakacheka na wewe asubuhi, jioni wakageuka. Wanaweza kakusema vibaya zaidi wakati walisema ubarikiwe. Waliomsaliti Yesu ni wale wale waliomwambia hosana, hosana, mfalme wa Daudi. Wale wale walimpa kisogo. Haleluya, haleluya. Ninapata picha wakati Yesu Kristo anaenda kukabili msalaba, wanaume walichomoka wakakimbia wazee, lakini wanawake walimfuata Yesu kwa karibu, walimfuata Yesu kwa karibu. Hata kama kuna maumivu, hata kama kuna hatari, endelea kumfuata Yesu, endelea kumfuata Yesu. Hata kama ndugu zako hakuelewi, hata kama mume wako hakuelewi, endelea kumfuata Yesu. Yesu ameandaa utukufu kwa ajili yako, atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika mkononi mwake, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hakuna wa kukuondoa kwenye mikono ya Yesu Kristo, kwenye mikono ya Yesu Kristo uko salama, uko salama. Usiseme yani ndio mume wangu ndio amenifanyia hivi, mimi kama ndio hivyo swera. Acha kiswera ya Wahehe, wewe pambana na tunashinda, na zaidi ya kushinda tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Hakuna kutiwa nguvu kama hujaishiwa nguvu, kama hujaishiwa nguvu, wanatiwa nguvu walioishiwa nguvu. Sema amina. Wanasaidiwa wasiojiweza. Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akuimarishe, uwe mama bora, uwe mshirika bora. Inauma, lakini mwachie mwenyewe. Anasema kama walifanya namna hii kwa mti mbichi, kwa mti mkavu itakuwaje? Leo msilinganishe na unaoga mafuta huko, msilinganishe na kula maandazi eti ya upako. Mmekunywa damu ya Yesu nyinyi, mmekunywa damu ya Yesu nyinyi. Kuna neno ndani yenu, kuna neno ndani yenu. Eneo la pili, eneo la pili, hali ngumu ya kiuchumi huleta majeraha, leta maumivu ndani ya moyo. Wacha wapendwa, pamoja na kujaa Roho tunahitaji uchumi uimarike. Hakuna asiyetaka hela, hakuna asiyetaka beti kupendeza, kiatu kizuri hela, miwani kama ya Mwilinge hela, ulipewa bure, suti nzuri hela. Wanawake, pokea hiyo neema kuwa na hela. Nasema pokea hiyo neema kwenye section yangu ya kuwa na hela. Niwaambie kitu, sisi wanaume tunaogopaga sana hata kulia mashida zetu mbele ya wanaume wenzetu. Wachungaji ongo kweli? Kwa sababu hapo tukilia kwa mwanaume na kuangalia juu na kuacha hapa. Wachungaji wangu wengi wana ujasiri wa kueleza mambo yanayowasibu wakati mwingine kwenu, kwa sababu mna moyo wa utayari. Nilikuwa natafuta sana ule moyo, ule moyo, ule moyo wa utayari. Bwana apewe sifa. Piga mahesabu ibada zote za Jumatano, Ijumaa wanaongoza kina nani? Eh? Kwani hamna kazi ya kufanya? Si moyo kumpenda Yesu ndio uliopo. Naomba usipunguze moyo wa kumpenda Yesu hata kama dunia ibadilike. Si Soma na Zaburi ya 20 anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Kwenye kile kitabu cha Hagai sura ya kwanza na pili anasema nitatikisa mataifa, vilivyotamaniwa na watoto wa Mungu vitakuja ndani yenu. Kama umefanya kwenye chama chako cha mali pamoja, ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Nisikilize, jana nilishangaa sana nikiwa nimebakiwa na shilingi 9,000 kwenye simu yangu, alafu hata siku kwanza narudije, maana zote zimeishia huko. Nikasikia kamesa ikasema kelele, naangalia ni Tigo Pesa, alafu ametuma mwanamke 100,000, anasema baba, nimekutumia vocha hiyo. Nikasema huyu mwanamke sakumbuka na uzao wake katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea neema ya Mungu ya kukumbukwa, nakuombea neema ya Mungu ya kukumbukwa. Wanawake mna huruma, mmebeba huruma, mnategemewa. Tunawaombea fedha muwe nazo.
Amen.
Na macho ya kuona. Eneo la tatu, kwa sababu muda wangu mwenyewe ndio unaenda umeshaenda. Eneo la tatu. Niseme nisiseme hili?
Sema.
Sema jaribu la muda mrefu.
Jaribu la muda mrefu.
Ayubu sura ya 2 mstari wa 9. Mapito yana kawaida ya kunyonya nguvu za Mungu. Sema amina.
Amen.
Pito la muda mrefu lisikufanye uwe kama yule mwanamke wa mke wa Ayubu. Anamwambia utashikamana na Mungu mpaka lini? Huyu mwanamke alikuwa na adabu huyu. Mimi naomba Mbezi wasipatikane wazee wanawake kama hao. Yaani wewe baada ya kunitia moyo katikati mimi ya changamoto, unanisukumia tena kwenye machangamoto mengine. Anasema ushikamane na Mungu mpaka lini? Sikufuru Mungu ufe. Mbona weke naye kwamba tufe wote? Ndio ujue kwenye pito lako hata mtegemea atakuweka kando.
Ndio.
Atakaa kando. Lakini habari njema, Roho Mtakatifu hajawahi kaa kando, atakutia moyo mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho. Kama ni amina, sema amina. Nimesema urefu ama muda mwingi wa pito la mtu huleta majeraha, huleta maumivu, lakini Roho Mtakatifu agange, agange leo, aponye leo, aponye leo, akupe ukurasa wa pili, akupe ukurasa wa pili wenye matumaini mapya, wenye neema mpya. Jambo lingine nililolisema, Roho Mtakatifu aje kwako. Huwa kuna wakati wa kupata maumivu kutoka kwa ndugu wa upande wa mwenzi wako. Hujanielewa?
Amina.
Unaweza ukawasaidia we kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, ukawanunulia vitenge kuanzia shangazi na bibi, lakini kuna siku wanaweza kaudonyoa moyo wako, wanaweza kajeruhi moyo wako na kutia moyo mwanamke wa mahali hapa. Hiyo ipotezee tu, ipotezee tu, ayayaya, ipotezee tu. Wacha usihuzunike kwa sababu ya ndugu.
Amen.
Wapo tu,
Ndio.
wapo.
Ndio.
Hebu tunaangalia ratiba ya nini? Sitania shakula muda wangu. Leo naisha saa 6 kamili. Bado kidogo. Ndugu, Bwana asifiwe. Najua mjaolewa kwenye ukoo.
Ndio.
Uliolewa kwa mwanaume huyu Sasa unapoletewa lundo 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 lundo, jipange.
mmoja.
Unahitaji Roho ajae, afurike, afurike.
Ndio. Ndio.
Anakuja huyu ni mtoto wa shangazi unasaidia, anakuja huyu mtoto wa dada yangu unasaidia, anakuja na yule unasaidia. Hey! Mpaka lini? Alafu kigeuka upande wa pili wanakusema vibaya.
Hapo ndio baba.
Hapo ndipo wakati wa kumwambia Roho Mtakatifu, niko hapa peke yangu siwezi. Unainua mikono kwake ili upokee neema ya kukuwezesha mama yangu, ili upokee neema ya kukuvusha.
Amen.
Jambo la nne, wazazi wa upande mwingine. Na mimi nina wazazi, bahati mbaya mimi nina wazazi tu sasa upande wa mke wangu.
Kwambia mbona huyo mtu wako hatumuelewi elewi. Hatumuelewi elewi siku hizi. Halo? Andika hiyo point. Wazazi wa upande mwingine upate akili ya kukaa nao hata watakapokuwa wamekuja.
Amen.
Jambo lingine, wenzi wetu waliopo na waliotangulia. Wameeleweka hapo?
Ndio.
Mwenzi wako anaweza kawa mtu wa kukujeruhi kila wakati. Jamani, tupo ili kukamilishana tukaione mbingu. Naenda haraka sababu ya muda. Kama uamini, Jude, shika mic nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7.
Ndio.
Soma kwa haraka na machache tu, nasimama nikuombee. Waliotutangulia na wasipofanya vizuri wanakaja kutuachia nini? Majeraha. Soma kwa haraka. Majeraha. Mtu mmoja akasema hivi, sikiliza kidogo, akasema msiba, tunakusikia mama akasema msiba wa tajiri unaweza kumpatia hata mike mtoto wa aliyekufa, na akaweza akasoma wasifu vizuri sana, vizuri mno, kwa sababu najua kule kule kwenye akaunti za baba mambo yapo, kuna dola za kutosha, kuna mahela ya kutosha. Mwenzangu na mimi umemwacha mke hata ajui analala wapi, anaamkia wapi. Sitaki. Sitaki mimi, msiniguse. Wewe si umeokoka wewe? Kwa nini unaniruhusu hivi? Uongo kweli? Haya, soma baba.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Akatisha
Neno la Bwana linasema, basema nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote.
Inatosha. Nani asiyefahamu hiyo story? Lakini yule mama aliachiwa nini? Sema deni. Baba kadedi, watoto wawili wanakuja kufanya nini? Wewe unafikiri hali nzuri hiyo? Pana maumivu, hapana maumivu. Alafu tuongeze kuna nyumba ya kupanga. Na kodi unatakiwa itoe hapo. Kwa hiyo tukikaa pia na mume wako kabla hajafa, muombee, mshauri, mweke mambo vizuri. Nimesema kutosikilizwa na mwenzi wako huleta majeraha. Sasa unaenda kuandika, huleta majeraha. Kutokusikilizwa, kupuuzwa huleta majeraha ya moyo. Lakini pia kuna majeraha mengine mazito yanayotokana na watoto tuliowazaa kwenda nje ya imani au kwenda tofauti na tulivyokusudiwa. Takusaidia watoto wetu hao. Haleluya.
Amen.
Haya. Mambo kusaidia kujitenga na Mungu, uwe karibu na Mungu na Mungu atakupa neema.
Mhm. Amen. Amina.
Sawa, watakatifu wa Bwana, ni wakati wa kuwa karibu na Mungu.
Amen.
Jambo la pili, mtwike Yesu fadhaa zako. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 18 anasema nitwikeni mimi fadhaa zenu.
Amina.
Sawa sawa, eh? Usiwabebe watu ndani ya moyo wako, wala usibebe vitu.
Amina. Amina. Amen.
Kuna magonjwa mengi yanatokana na kuwabeba watu moyoni na beba vitu visivyostahili.
Amina.
Mpe Roho Mtakatifu akushauri katika nyakati hizo ngumu.
Amen.
Namaliza. Mpe Roho Mtakatifu akushauri katika nyakati hizo ngumu. Samehe na kuachilia, kwa sababu tumeitwa katika hali ya kusamehe na kuachilia. Samehe na kuachilia, kwa sababu tumeitwa katika hali ya kusamehe na kuachilia. Lakini tambua unaye mwombezi Roho Mtakatifu. Warumi sura 8 26 37 27, unaye mwombezi. Naomba umeme wake na baraka. Naomba usimame. Wale waimbaji waje hapa mbele kuimba kapela hivyo. Ule ule foleni. Alafu natamani umpate mama mwenzako. Uombe naye.
Mhm.
Naomba uliyekaa usimame. Naomba usimame. Anayetusimama aliyekaa mwambie mchungaji amesema tusimame.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Ukilichukulia somo hili kama ni la kawaida ni wewe.
Sijaona kama wewe
Inua mikono yako juu.
Sijaona kama wewe una
Roho wa neema iko hapa. Roho mfariji iko hapa.
sijaona kama wewe
Roho msaidizi iko hapa.
una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona, sijaona,
Mchungaji Beti, tafuta mchungaji mwenzako.
kama wewe.
Wachungaji tushikane mikono wawili wawili. Mama wa WWK, shike mkono mwenzako. Muangaliane. Muangaliane. Wanachungaji wanaume, asante, umenielewa. Kama umezidi, tengeneza duara. Natamani mshikane pale nyuma, mshikane, mtazamane. Kuna kitu Roho Mtakatifu anataka kiponye, aponya kujaze. Usiipe kikawaida. Hebu mchukue Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio kwamba anafanana na watu wengine. Yeye anajua haja ya moyo wako. Yeye lakini unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Natamani tukaombeane sisi kwa sisi. Natamani tuombeane sisi kwa sisi. Natamani umwombee mwenzi wako. Natamani umwombee huyo uliyomshika. Natamani Yesu anaweza kayaganga. Roho Mtakatifu anaweza kayabeba. Anasema msaidizi aje, ili msaidizi aje, ili msaidizi aje. Kiasi gani, hata kama limekaa muda gani, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Endelea kumwombea mama avushe katika jina la Yesu. Kuna mtu amejeruhika mahali, kuna mtu analia mahali sahihi, ni kwa sababu tu ya muda, lakini tumuite Roho, tumuite Roho Mtakatifu. Tumegongwa gongwa na nyundo mbalimbali, tumetobolewa tobolewa, mioyo yetu imetobolewa, mioyo yetu imetobolewa tobolewa. Rakasaka ya baba baba baba, ponya mioyo ya wanawake hawa, ponya mioyo. Wengine tumejeruhiwa na wamama wakwe.
Nimeona machozi yao, nami nimekutuma mahali penye maziwa na asali. Mama yangu, haijalishi umevunjika moyo kiasi gani, ruhusu upone asubuhi ya leo. Tumetukanwa vya kutosha, tumemezwa vya kutosha. Ni majira ya Mungu. Mwendo, usipunguze mwendo. Yule mwanamke anasema usinipunguzie mwendo, mama, usipunguze mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, umekaribia, umekaribia. Ribasaya, Ribasaya, Rebo, Rikarababos, Manoni Uruboroka. Ya mama yangu, umetoka mbali. Yesu akutendee mema, akupeleke kwenye barabara. Yesu, nainua macho yangu. Lete chombo cha sadaka kule ndani. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Nataka tuweke chombo cha sadaka hapa. Ile ilikuwa ni umisheni. Ile ilikuwa ni umisheni. Sehemu. Chukua sadaka yako. Wapo mwabudu, chukua sadaka yako nzuri. Sadaka yako ya ibada. Chukua sadaka yako ya ibada. Simama pale, chukua sadaka yako. Sema Yesu. Meza kuu karibuni. Kila mtu chukua sadaka yako nzuri ya ibada. Kimbia, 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 mpe Mungu sadaka yake. Mtunza hazina naomba pokea. Mtunza hazina naomba pokea. Shika chombo hiki. Mtunza hazina section. Mtunza hazina shika kile chombo. Aleta.
Mbele za uso wako Bwana. Achilia neema Bwana, watu hawa wamekuwepo mahala hapa kwa muda wa siku 3 Baba, katika jina la Yesu akikuadhimisha wewe. Na leo hii tena Bwana, siku ya 3, Mungu amekutolea wewe matoleo haya. Naomba neema hiyo uiachilie Bwana, baraka hiyo ishuke ndani yao, ili kila mmoja apokee kutoka kwako Mfalme Bwana, kutoka katika biashara zake, mashamba yake, mifugo yake Bwana, shughuli zile anazopatia mapato za haki. Kwa neema hiyo Kristo, ukaachilie ulinzi, ukafunike Bwana, na kila adui ambaye anagusa juu ya biashara za watu hawa, kazi za watu hawa, familia zao, ndoa zao, majeraha waliokuwa nayo, kwa jina la Yesu Kristo ninakemea kupitia sadaka hii, ikawe uponyaji, ikawe uzima, ikalete afya, ikalete baraka kwa mamlaka za Yesu Aliye Bwana Mwokozi wetu. Baba, ukafungue madirisha wakakuone wewe, hata watokapo mahala hapa watoke kwa shangwe na kwa furaha, mioyo yao ikiwa imepokea uponyaji, ndoa zao zikiwa zimejaa uzima. Bwana, katika jina la Yesu nakabidhi mikononi mwako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nimeomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Usiondoke, kuna mambo machache yaliyosalia. Kwa hiyo twende pamoja na Mungu akubariki.